Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia mwanamke mmoja anayejiita Flora Kasambala, jina halisi Bigstar Mbowe, mwenye umri wa miaka 42, kwa kosa la kugushi nyaraka na kuuza viwanja namba 19 20 Kitalu K vilivyopo mtaa wa Nyakalekwa, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, wakati akijua viwanja hivyo sio mali yake halali. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbroad Mtafungwa amesema Septemba 6, 2024 mtuhumiwa Bigstar Mbowe aliuza kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 480 kwa Hamisi Abdalla, mwandishi wa habari, baada ya kufanya udanganyifu wa mikataba ya viwanja viwili vya eneo hilo. RPC Mtafungwa amesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa mtuhumiwa huyo amekuwa na tabia ya kutapeli, kuwalaghai watu kwa kuwauzia viwanja ambavyo si mali yake na kugushi nyaraka za umiliki wa viwanja, huku akishirikiana na baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa ambao sio waadilifu wanaotumia nafasi zao kuwaaminisha wanunuzi kwamba maeneo hayo yanamilikiwa kihalali na mtuhumiwa Bigstar Mbowe. Watuhumiwa wengine katika shauri hilo ni Yohana Petro Kilangi mwenye umri wa miaka 45, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyakalekwa, Mohamed Amiri Omari mwenye umri wa miaka 52, mjumbe wa serikali ya mtaa Nyakalekwa, Salome Peter William mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa mtaa wa Nyasaka, Benedicto Michael Matias mwenye umri wa miaka 50, dalali wa viwanja na mkazi wa Buhongwa. Mtuhumiwa Bigstar analalamikiwa na watu wanne ambao tayari wameripotiwa polisi, huku uchunguzi wa mashauri hayo ukiwa unaendelea na baada ya hapo atafikishwa mahakamani. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024, ilikuwa ni majira ya saa 11 za jioni, huko katika mtaa wa Nyakalekwa, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana, mtu aitwaye Bigstar Lameck Mbowe aliuza kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 480 kwa mtu aitwaye Hamis Abdalla ambaye ana umri wa miaka 32. Huyu bwana Hamis Abdalla kazi yake ni mwandishi wa habari na mkazi wa mtaa wa Nchenga katika wilaya ya Nyamagana. Big Star Lameck ambaye ni mtuhumiwa alijifanya kwamba yeye akajiwasilisha kwamba anaitwa Flora Kasambala baada ya kugushi nyaraka za mikataba ya ununuzi wa viwanja viwili katika eneo hilo. Ilipofika tarehe 12 mwezi wa pili mwaka huu 2025, ilikuwa ni majira ya saa 9:30 alasiri, huko katika maeneo ya Madale Mwisho jijini Dar es Salaam, mtuhumiwa huyo wa makosa ya kugushi na kuuza viwanja kwa njia za kitapeli aitwaye Bigstar Lameck Mbowe, miaka 42, mfanya biashara na mkazi wa Dar es Salaam. Jeshi la polisi lilifanikiwa kumtia mbaroni na kumleta katika mkoa wa Mwanza ili kuhojiwa kwa tuhuma zake zikiwemo kugushi nyaraka za umiliki wa viwanja, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kujifanya kwamba yeye jina lake anaitwa Flora Kasambala na ndiye mwenye hati ya mauziano ya kiwanja kilichopo mtaa wa Nyakalekwa, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana, wakati haikuwa kweli. Baada ya kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo, uchunguzi umeendelea kufanyika wa kina ambao umeonyesha kuwa mtuhumiwa huyu amekuwa na tabia ya kuwalaghai watu mbalimbali ambao wamekuwa na nia ya kutaka kununua viwanja katika jiji la Mwanza na hususan maeneo ya Luchelele kule, na kufanikiwa kuwauzia watu viwanja ambavyo sio mali yake na kufanikiwa kugushi nyaraka mbalimbali za umiliki wa viwanja hivyo. Na uchunguzi wetu umeonyesha kuwa alifanikisha uhalifu huo akishirikiana na baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa ambao hawakuwa waadilifu, ambao walikuwa wanatumia nafasi zao kuwaaminisha wanunuzi kuwa maeneo hayo yanamilikiwa kihalali na bwana Big Star Lameck Mbowe ambaye ni mtuhumiwa, wakati sio kweli. Aidha, mtuhumiwa analalamikiwa na watu wanne ambao tayari wamesharipoti katika vituo vya polisi katika mkoa wa Mwanza na uchunguzi wa matukio hayo unaendelea kufanyika katika vituo hivyo kulingana na tuhuma namna ambavyo zilifikishwa, lakini kimsingi zote zikiwa ni za utapeli na kujipatia viwanja kwa njia ambazo kujipatia fedha baada ya kuuza viwanja kwa njia ambazo sio halali. Mtuhumiwa katika matukio haya anaendelea kufanyiwa uchunguzi wa kina, na baada ya kumhoji, kama nilivyosema, watuhumiwa wengine walibainika kuhusika. Waliohusika wamekamatwa, ambao pamoja na yeye tuna jumla ya watu wengine watano wameshikiliwa kutokana na matukio hayo. Mtuhumiwa wa kwanza aliyepo katika matukio hayo anaitwa Yohana Petro Kirangi. Huyu umri wake ni miaka 45 na ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Nyakalekwa, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana. Wa pili ni Mohamed Amiri Omari, miaka 52, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Nyakalekwa, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana. Watatu ni Jonas Jonas Kimbulu, miaka 32, mwenyekiti wa kitongoji cha Mwambongoso, kata ya Kisesa katika wilaya ya Magu. Mwingine ni Salome Peter William, huyu ana umri wa miaka 26, mjasiriamali na mkazi wa mtaa wa Nyasaka wilayani Ilemela. Watano ni Benedicto Michael Matias, umri wake ni miaka 50, huyu ni dalali wa viwanja mkazi wa mtaa wa Nyamatara, kata ya Buhongwa, wilaya ya Nyamagana. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linatoa wito kwa wananchi kuwa makini wakati wanafanya ununuzi wa viwanja, wafate utaratibu wa kisheria uliowekwa, ikiwa ni pamoja na kushirikisha serikali ngazi ya halmashauri.
Najua unahitaji mwonekano mzuri hasa wa ngozi yako ili upate confidence, ushine na ujisikie vizuri. Na hapa huna kingine unachokihitaji zaidi ya bidhaa zitakazoimarisha afya ya ngozi yako. Relax. Kisha sikiliza kwa makini na ufuate maelekezo kutoka kwa mrembo huyu.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.